Kweli hakuhitaji kutolewa mawaidha hapa. Kubwa linalohitajiwa dua kwa ajili ya mama yetu, kwa sababu kama ni mawaidha tayari tumekusha kuyaona. Majanaenza matatu tumeyaleta mbele yetu na yamezikwa na wenzetu wamekusha ondoka. Kwa hiyo nadhania hakuna haja ya mawaidha. Yale yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kafa bil mauti mauidha. Haya majanaenza kuletwa hapa, hiyo peke yake ni mawaidha pekee, wala haihitaji kusema lolote. Na kwa kuwa kubwa ni dua, nataka nizungumze kisa tu kidogo basi, alafu Mwalimu Hamadi Kikombe aombe Mungu kwa sababu yuko hapa, mimi si mzungumzaji kuwepo yeye. Kisa hiki kimetokea miaka ya 90. Ni kisa kizuri cha kukizingatia. Miaka ya 90 aliumwa bwana mmoja akalazwa kwenye hospitali ya Mount Meru. Mwalimu sogea huko. Akalazwa kwenye hospitali ya Mount Meru. Alipolazwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia mkewe, niitie wanangu wote waje leo. Akaambiwa kwamba wanao wako makazini. Akasema la, niitie hivyo hivyo leo waje lazima. Ikabidi mkewe ahakikishe kwamba watoto wake wote wanakuja. Watoto walipokuja, akawaambia wanawe, naomba mnisomee surati Yasin. Watoto wakaanza kusoma Yasin. Walipoanza kusoma Yasin, hawajamaliza kara moja, bwana yule akawaambia wanawe, naomba mnipe mikono. Akaanza kumpa mkono mkewe, akamwaga, mke wangu buriani, mimi ndio safari naondoka, siponi tena. Akawapa mkono watoto wake wote. Watoto wakamuuliza, baba, kwa nini unalazimisha tukupe mkono na unatupa buriani ya kwamba ndiyo msafara wako? Bwana huyu akasema, mlipofika pale kwenye Yasini, alikuja bwana mmoja kutoka upande huu huku anaelekea upande wa kibla. Akaniambia, mimi na safari na kwenda huku, nikirudi muda sio mrefu na kuchukua twende pamoja, lakini tunakokwenda msafara ni huu hapa. Bwana huyu anaeleza, anasema akaonyesha, amenionyesha kuna barabara lakini nzuri ya kupendeza. Barabara hiyo katikati kuna miti, kando kando kuna miti, barabara safi na ndefu nzuri. Ameniambia nikirudi atanichukua twende tuelekee huku. Basi kweli baada ya kuwapa mikono, yule bwana akamwambia nigeuzeni upande huu wa kibla. Akageuzwa. Baada ya kugeuzwa akaiaga dunia. Kisa hiki kipindi hicho kiliwatikisa mashehe wa Arusha na walimu wa Arusha. Wakataka kufanya utafiti, bwana huyu alikuwa na ibada gani kubwa? Je, alikuwa na swalatu laili nyingi, tahajudi za kila siku? Alikuwa na ibada gani? Baada ya kufanya utafiti na kwenda kumuuliza mkewe, huyu bwana ana ibada gani? Mama alisema huyu mzee anaswali swala tano za kawaida tu, hizi hizi za Kizaramu hizi za kawaida, anaswali sana za kawaida. Lakini huyu baba sijawahi kumuona huu mtaa wa Unga Limited akivutana na mtu, akigombana na mtu, akitukanana na mtu. Alikuwa akiamiliana na akikaa vizuri na watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ad-dinul muamala, dini ni kukaa vizuri na watu. Kwa hivyo hakuna sababu ya mawaidha. Majanaenza matatu haya mmeyaona, tumeswalia mawili kwa pamoja na huyu leo tumemzika. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mkusanyiko huu na kwa baraka ya swala iliyoswaliwa pale na kwa baraka za dua zilizosomwa, shangazi yetu huyu na mama yetu huyu kaburi lake alitie nuru ya Qur'an. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mambo mema yote yaliyofanywa Kaburi lake alitie nuru ya dini ya Uislamu, na yale yote aliyoyakosea katika maisha yake leo yuko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba huruma yako. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe shukurani za dhati kwa niaba ya familia ya Mwakindenge, kwa niaba ya familia ya Mwamatozo, kwa niaba ya familia ya Bwana Mwangome, kwa kuacha mambo yenu yote na kukata masafa marefu na kuja kushirikiana na sisi katika jambo hili kubwa na zito. Naamini kwamba uwepo wenu umefanya jambo hili kwetu liwe jepesi, na lau mngetuacha sisi na Bwana Mwangome hapa, jambo hili tungekuwa tunalia wala tusingeweza kulifanya chochote. Kwa hivyo hatuna cha kuwalipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni. Baada ya kusema hayo, namuomba nimwache Mwalimu Hamadi Kikombe, kwa sababu kilemba hiki kinatoka kwake, yeye aseme, je, ataomba Mungu au atasema au atafanyaje? Mwalimu, karibu.